Kwa jina naitwa Godfrey Philosopher Opino, ni askari muhifadhi, lakini vile vile ni msaidizi wa afisa ujirani mwema kutoka Pori la Akiba Mpanga Kipengere.
Sawa sawa. Leo hapa pana tukio gani?
Leo tuna tukio zuri na ni tukio pendwa ambalo mara nyingi huwa tunalifanya. Ni tukio la ujirani mwema na uhifadhi. Yes, tunaposema ujirani mwema na uhifadhi ni mahusiano kati ya hifadhi pamoja na vijiji vinavyozunguka hifadhi. Hivyo basi katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori tuna dawati la ujirani mwema ambao dawati hilo linashughulika na kutoa elimu kwa jamii, lakini vile vile kuangalia miradi ya maendeleo mbalimbali ambazo zinapatikana katika vijiji vinavyozunguka hifadhi. Hivyo basi kwa mwaka 2023-24, mwaka wa fedha, tumepata vijiji 6 ambavyo leo tutaenda kuwagawia mifuko ya saruji kwa ajili ya maendeleo katika vijiji vyao. Kuna wengine wanapeleka katika shule kwa ajili ya kumalizia madarasa, lakini vile vile wengine wanaenda kumalizia ofisi za vijiji. Yes.
Sawa sawa. Na kwa nini mmeamua mwaka huu iwe ni saruji?
Yeah. Mara nyingi tunaangalia vipaumbele, tunawauliza wao au tunaenda katika shule tunaangalia ile miradi ambayo ipo. Kwa hiyo tukigundua kwamba kuna shule aidha haijachapiwa, wanahitaji uhitaji wa simenti, tunawauliza wao. Kwa wao ndo wanatuambia sisi tuna uhitaji wa saruji au tuna uhitaji wa kitu fulani. Kwa hiyo hicho kitu ndicho tunachokipeleka katika kijiji.
Sawa sawa. Ni vijiji vipi hivi na kata gani karibu?
Asante. Kwa awamu hii tutagawa simenti kwa vijiji 6. Kijiji cha kwanza ni Mbuyuni ambao iko wilaya ya Mbarali. Tutakuwa na Nyanguru iko wilaya ya Mbarali. Tutakuwa na Kimani iko Makete. Tutakuwa na Matenga pamoja na Ikuo, vyote hivi viko Makete. Lakini tutakuwa na kijiji kimoja cha Njawanu ambacho kijiji hicho kiko katika wilaya ya Wanging'ombe.
Sawa sawa.
Ndio.
Na wanapewa mifuko mingapi?
Kijiji cha Kimani kitakuwa na mifuko 45, kijiji cha Nyanguru kitakuwa na mifuko 45, lakini the rest watakuwa na mifuko 40 40. Yes.
Okay, sawa sawa. Nini hasa unazungumza sana wakazi wa eneo haya?
Unajua mara nyingi tunasema katika maeneo haya yaliyohifadhiwa tuna sera ya kushirikiana na jamii kwa kurudisha matunda ya uhifadhi kwa hivi vijiji. Unaona? Uhifadhi huu ni uhifadhi shirikishi kati ya vijiji pamoja na nini na hifadhi, si ndio eh? Ehe. Lakini sera hii ni sera ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kurudisha kile ambacho tumekipata kutoka kwao, kwa sababu utalii unaanza na wao. Kwa hiyo sasa baada ya wao kutuletea na sisi tunairudisha kama matunda ya utalii ambao tunaupata kama hifadhi, tunairudisha kwa jamii. Sawa, kwa kuendeleza miradi ya maendeleo mbalimbali ambazo zinaendelea katika vijiji vyao. Lakini mbali na hivyo, faida unajua kuna faida ambazo wananchi wanazipata. Lakini kuna faida ambazo unakuta ni za kiikolojia. Kwa mfano, upatikanaji wa maji, sawa, upatikanaji wa maua pamoja na wadudu kwa ajili ya uchavushaji. Lakini kuna upatikanaji pia faida za kiuchumi. Kwa mfano, katika bonde la Mbarali, hifadhi ya Mpanga Kipengere ndiyo sehemu pekee ambayo inatoa mito mitatu mikuu kwa mwaka. Sawa, tuna mto Kimani, tuna mto Balali na tuna Great Ruaha, Ruaha Mkuu, ambao yote hii inamwaga maji katika mto Ruaha Mkuu. Sawa, ambao mto Ruaha huu ndio unaoenda kumwaga maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini sasa wakazi wa eneo la Mbarali wanalima mpunga, wanalima alizeti, wanalima mazao mbalimbali, lakini wana kilimo cha umwagiliaji. Kwa mfano tuna Igomero Scheme ambao wao wanalima mwaka mzima kila muda, lakini maji wanayotumia yanatoka ndani ya pori la akiba Mpanga Kipengere. Lakini faida nyingine ni faida ya jumla, ndo kama hii hapa, ambao wananchi wanaenda kupata simenti ambao wanaenda kuitumia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea sera hii ambayo inatusababisha sisi tuelewane na ile jamii inayotuzunguka katika hifadhi zetu.
Okay. Kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa hawa ambao wanapewa hizi simenti?
Labda mimi niwaombe ndugu zangu wenye viti wa vijiji, huko mnakoenda nendeni mkazidi kuwa mabalozi. Mnachopewa leo, mifuko hii mnayopewa ni pesa ambazo zimetoka kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lengo ikiwa ni kuisapoti Royal Tour. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameweza kutoa hizi simenti, hizi ni pesa ametoa kwa ajili ya vijiji vyetu, ninawaomba nendeni mkawe mabalozi wazuri wa kushirikiana na sisi katika kudumisha nini? Kudumisha uhifadhi. Tuendelee kudumisha uhifadhi, lakini vile vile waambieni ndugu wananchi huko walipo wawe maambasada wakubwa kwa ajili ya kutembelea vivutio ambavyo viko ndani ya hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere. Lakini nilikuwa naomba nijaribu kuwaambia ndugu zangu viongozi wa vijiji, popote huko mtakapokuwa, sisi kama hifadhi ya Mpanga Kipengere kupitia dawati la ujirani mwema tutapita katika shule, iwe ni shule ya msingi, shule za sekondari na vyuo, kuja kufundisha wanafunzi juu ya uhifadhi. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kuanza kuwaambukiza watoto wakiwa bado wadogo wajue nini maana ya uhifadhi, kwa sababu tutakapokuwa tunawafundisha tutatengeneza jamii au tutatengeneza nchi ambayo wote karibia wote wanajua nini maana ya uhifadhi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetengeneza jambo kubwa sana. Hatutasumbuka tena na masuala ya ujangili, sijui uharibifu, ukataji wa mkaa, uchomaji wa moto ovyo ovyo katika hifadhi zetu. Kwa hiyo niwaombe mtakapoenda, waambieni walimu huko mashuleni, kwa watendaji na wenyekiti wa vijiji, tutafika vijijini, tutakuja kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo tunapokuja tunaomba mtupokee, hakikisha mnatupokea na serikali ya kijiji huko mtakapokuwa, waambieni serikali ya kijiji kupitia kamati ya mazingira kwamba wafanye sehemu yao kwa ajili ya kunusuru mazingira yetu.
Sawa, na tufahamu ni mifuko ngapi ambayo mmeitoa?
Tumetoa jumla ya mifuko 250 za saruji. Ndio.
Okay, shukrani sana.
Asante.